Kuna credit. Khalid. Khalid. Khalid.
Yes, ma'am.
Nimekuita mara ngapi? Alafu mbona hujanisikia? Hebu enda leta kwanza kibeti yangu nikutume. Nataka kukutuma duka. Na kutuma duka na ujue kitu nimekutuma, usiende ukasahau ukanirudia hapa juu nitakupiga. Enda nunua sukari kilo 1 na credit ya 20. Dakika 2 na kushikia, usijaribu kuchelewa. Shika rudisha hii huko. Usichelewe, nataka kupigia baba yako, harakisha.
Sukari ya kilo credit ya 20. Sukari ya kilo credit ya 20. 20 credit ya kilo. Sukari ya 20 credit ya kilo. Sukari ya 20 credit ya kilo. Sukari ya 20 credit ya kilo. Mwenyewe.
Eh, unataka nini?
Nipe credit ya kilo na sukari ya 20.
Eh? Credit ya kilo na sukari ya 20?
Eh.
Hakuna kitu kama hiyo. Nani amekutuma?
Mamangu amenituma.
Mwambie akuandikie list alafu kuja nayo. Juu
Ameniambia ni hivi.
Hapana, mwambie akuandikie list kwa sababu hakuna credit ya kilo. Sawa?
Haya. Nini umenikujia mkono tupu? Na kuongelesha. Ongea. Iko wapi vitu nimekutuma?
Mama, nilifika huko mbele ya duka nikapata vijana wenzangu wanacheza mpira, hata mimi nikacheza. Nikasahau kitu umenituma.
Oh, nakutuma au unaenda kucheza mpira? Nilikutuma nini kwanza ndio unaenda kucheza mpira alafu unachelewa unakuja saa hii? Iko wapi vitu nimekutuma? Umeenda kucheza mpira. Kwa nini unacheza mpira na unajua nimekutuma? Jinga tu kama babako. Bwana, leta hiyo karatasi na leta karatasi na kalamu nikuandikie. Alafu enda niletee ujinga wako tena, mjinga hii. Na adabu, mtoto kichwa ngumu, shetani kama babake, kile kitu babake. Ameniharibia ba mtoto yenyewe na ujinga wake. Nilikuwa nadhani hata hiyo pesa umepoteza ningekugonga kwa hiyo kichwa yako. Sukari kilo 1. Ndio hii hapa nimekuandikia. Patia mtu wa duka na credit ya 20. Tupa karatasi. Piga sama sasa ipotee hata karatasi uniambie nilisahau kitu umenituma. Mtoto shetani kichwa. Ameniharibia ba mtoto na ujinga wake. Anachelewa nyumbani. Akiona wanawake anakuwa mjinga. Mtoto nyewe ndio ashapata ujinga wake sasa.
Wewe Khalid.
Sukari kilo. Asante.
Peleka huko ndani, alafu chukua simu yangu hapo kwa charger niwekee credit, pigia babako. Mwambie akuje nyumbani. Mjinga hata hajui time ya kufika kwake.
Hello daddy.
Baba umempigia akakwambia nini? Anakuja?
Kuna mwanamke alikuwa ameshika simu ya dadi.
Mwanamke. Ameshinda kulia boma yake, ameenda kwa boma nyingine. Babako ndo ataniona. Mjinga wewe, ingia huko ndani. Mimi tutapatana mimi na yeye. Anaenda bado nitafuta mwanamke mwingine na ameshinda kulea boma yake yenyewe. Mwanaume ametoka kwa na boma yake ameenda kwa boma nyingine. Malaya sharmuti hata. Ananicheat mimi. Mimi miaka yote tumekaa naye alafu anaenda anatafuta mwanamke mwingine. Utaona mimi ni nani? Leo nitamgonga. Hey. Naona namnyamazia nyamazia, naona ninakaa kuku yake, mimi si mbuzi nileta kwa nyumba yake nikae nimzalie zalie. Mwanaume mpaka sasa hey. Khalid. Khalid. Niletee simu yangu baba. Mpaka saa hii nifike nyumbani. Acha nimpigie. Ah, umefanya mzuri kuja.
Ah, mke wangu mpendwa, habari ya leo?
Mke wako mpendwa, enda mtafute mwenye umempatia leo simu ongee na mimi.
Ah, vipi tena mke wangu?
Sitaki story mingi na wewe.
Ni nini naendelea kwa hii nyumba?
Nitolee tu mwanamke mwenye ulimpea simu wako.
Hebu ngoja mke wangu. Nani huyo?
Mimi niambie tu.
Nani huyo? Umesikia nimempea simu yangu? Hebu nani amekwambia mimi nimepea mwanamke?
Mama, unajua unaniona kama mimi umbwa, mimi unaona kama mbuzi umeleta hapa na
Hapana mke wangu, tulia. Unajua mimi nakupenda mke wangu, vipi wewe?
wanipenda mimi kisha upatie mwanamke mwingine simu ongee na
Mke wangu, simu yangu kutoka asubuhi ndio hii hapa imezimika.
Sitaki story mingi mimi.
Hata asubuhi nilitoka, hata asubuhi
Mimi sitaki story mingi. Hata mwisho mwanako mwanako ndo alikuwa na simu akipiga sikio mwanamke ameshika simu yako. Mimi sitaki story mingi.
nani Khalid?
Sitaki story mingi.
Khalid. Hebu kuja.
Mimi utaniambia tu nani umepea nani simu?
Khalid, kuja hapa.
Mimi sitaki.
Wewe nikuulize, umepiga simu yangu saa ngapi?
Saa 9.
Nani alireceive?
Mwanamke.
Mwanamke? Uko sure?
Rudi kwa nyumba, rudi kwa nyumba. Cheki.
Huyu mtoto anaongea uongo mke wangu, wallahi unamsikiza tu mtoto anani hata mke wangu sasa nilale chini.
Lala chini, lala chini, lala chini. Tuone mimi nani nani mwanaume, lala chini.
Allah, mke wangu sasa unipendi?
Na kukupenda na mama yako akupende si mimi. Ulinipenda ukanileta hapa, si eti umenileta hapa ugali nishajipikia, lala, lala.
Mke wangu mimi nataka kukutafutia ugali leo lakini
Hii kijiji kuna shida nyingi sana. Yaani kila siku ni kesi kesi kesi. Eh? Kina nani wanapiga kelele hivi?
51, 52, 53, 54, 55.
Hesabu na nguvu. Hesabu.
Hey, hey, tafadhali tafadhali mwache.
Wacha nimuue huyu shaitani huyu.
Mwache tafadhali, nini endelea?
Wacha
Ngoja tulia, tulia. Tulia, hata tulete suluhu hapa, nini endelea?
Mwenyekiti, huyu mwanamke amenimaliza wallahi, mimi
Nini endelea?
mwenyekiti, huyu mwanaume
sina haraka.
Ngoja. Hebu ngoja tafadhali, mtulie, mtulie.
ananihangaisha mimi.
Tulete mkeka, hebu tulete suluhu tafadhali. Wacha tuongee.
Mimi nitatafuta mwanamke mwingine, mimi sitaki
Tulia.
Tafuta mwanamke mwingine hata nikuje.
mwanamke mwenyekiti.
Leta mkeka hebu.
Mwenyekiti, mimi nimeumia mbaya, nimepigwa kiboko 55.
Ai ai ai, si umeteseka hapa jameni.
55 sasa hata sijui nitaenda aje kesho kazi.
Kiboko imefika hapa. Simama. Ai, umeumia sana, simama. Simama, pole sana.
Bana mimi nimeteseka sana bana.
Wacha tulete suluhu. Hebu niweke kiti hapa.
Mwenyekiti, nashukuru hata kama umekuja. Karibu sana mwenyekiti.
Hata mimi nashukuru sana vile umeniingia.
Tafadhali tulia, tulia.
Huyu mwanamke mimi namtafutia ugali, namtafutia chakula kwa nyumba lakini ananipiga.
Tulia, tulia. Ni hasira, tulia.
Mwenyekiti huyu ananikelea kitu ya uongo bwana.
Tulia, tulia, relax. Ah, tukaa chini.
Acha nichukue simu yangu. Mwambie tu leo nani ameshika simu yake. Mimi nataka tu anijibu swali.
Tulia, twende pole pole. Aya. Niwaulize, mbona nyinyi mmekosana? Mbona mnapigana?
Mwenyekiti, venye iko mimi nimetoka kazi leo, naona hata nimeleta matunda hapa, nimesema nifurahishe mke wangu. Kufika hapa vurugu bana, mwenyekiti ameniangusha hapa, ananipiga, ananiambia ati sijui kuna mtoto, sijui mtoto wangu huyo mdogo amepiga simu simu yangu mwanamke
Hebu aya.
Mwambie nyamaze, mimi nikwambie kitu nimekupeleka
akareceive.
Hebu ngoja tulia.
hapa.
Hiki
Mwenyekiti, ndio hii simu yangu imezimika kutoka asubuhi mpaka saa hii. Anasema mimi mwanamke ananitesa mimi.
Mwenyekiti, nilimaliza kupika hapa. Nikatuma mwanangu anunulie credit. Simu sikuwa iko na credit. Nikapatia mwanangu aniweke credit, akapiga simu. Baba yake kuna mwanamke mwenye alishika simu.
Kuna mwanamke alishika simu.
Hiyo mwanamke nina simu yangu imezimika.
Mwanamke alishika simu. Hata mwanamke muite mwanao muulize atakwambia.
Kuna mwanamke alishika simu?
Anasema kuna mwanamke alishika simu, ndio angalau simu imezimika kutoka.
Mwite mwanake atakwambia. Kijana yake nyako huko ndani atakwambia.
Sitakuona hebu. Anaitwa nani?
Ah, Khalid. Anaitwa Khalid.
Khalid. Njoo.
Kuja hapo wewe ndo balaa inatembea kwanza leo una bahati na mimi.
Wewe tulia wewe. Inaonekana wewe ndo kuna kesi.
Usijaribu kuza mwanangu.
Hebu kuja kaa hapa. Aya, nikuulize, wakati ulipiga simu, nani alishika simu?
Mwanamke alishika simu.
Kuna mwanamke alishika simu. Haya, ni ukweli. Unasikia wewe? Unasikia? Haya, alisema nini huyo mwanamke?
Mwanamke mgani? Mimi nilikuwa na mwanamke saa ngapi?
Tulia, tulia. Ndio hiyo.
Nini bana?
Tuambie alisema nini?
Alisema mteja wa nambari iliyopigwa hapatikani kwa sasa.
Yaani kwa sababu ya maneno kama haya kidogo muue mume wako. Kidogo mmalize.
Yaani we mtoto.
Mwenyekiti, si hivyo.